Odi. Wabe. Mimi nakwambiaje? Mke umepata. Mimi ndo Mr. Kipwinto aka mshenga wa kimataifa.
Mke muone huyu.
Baba mke eti baba mke. Odi.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Asante.
Siku bwana, habari.
Salama kwema kabisa.
Karibuni sana, karibuni sana vijana. Karibuni sana.
Safi, habari?
Salama kabisa, kwema.
Kwema.
Tuko ndani bwana.
Sawa sawa.
Karibuni sana, karibuni sana.
Ndo wanasemaga samareko. Watu wenye bigarashia, wenye vibagarashi.
Wanasema asalamu alaikum.
Wanasema asamara aleko.
Asalamu alaikum.
Eh?
Asalamu alaikum.
Asamara aleko.
Ume.
Umo umo.
Karibuni, karibuni.
Acha tuishie umo umo. Yeah. Dada, habari?
Kwema. Nani waletee viti wageni hapa. Waletee viti wakae.
Mambo safi kabisa. Wanasema asamara aleko.
Karibuni sana, karibuni sana.
Asante sana.
Jisikieni kama mko nyumbani.
Asante. Naomba ujifunze hiyo salamu. Wanasema asamara aleko. Hiyo si ndo salamu ya mchana eh?
Asalamu alaikum.
Eh?
Yaani salamu muda wote hiyo ni ya hiyo.
Hii inatumika asili ya maleko.
Ya usiku.
Hamnaga ya usiku, yaani yote ni hiyo hiyo moja.
Yote ni moja.
Karibuni sana.
Safi, asamara aleko.
Sawa sawa, karibuni sana.
Asante kabisa.
Yaani leta kwanza wageni wa viti. Wape viti. Viti hapa itakuwa ndio nzuri hapa.
Aha. Sawa. Asante. Wewe usijiwahi bana, mimi ndio kama baba yako. Leta kiti nikae.
Karibuni hapa. Karibuni sana.
Asante. Sasa bila shaka wewe ndo mkulima, eti ndo mkulima.
Mimi ndio mzazi wa binti.
Baba wa binti. Ulikuwa na taarifa kwamba kuna washenga wanakuja.
Taarifa nilikuwa nayo, ndio maana nilikuwa nawasubiri kwa sababu kuna shughuli nilikuwa naenda kufanya kule. Nikasema niwasubiri mfike.
Ndio.
Karibuni sana. Hatimaye Mungu ni mwema, mmefika.
Safi.
Jambo la heri.
Sasa mimi unaponiona hapa mimi ndo msenge. Samani. Mimi ndo mshenga.
Wewe ndio mshenga.
Mimi ndo mshenga.
Ndio.
Nimemleta kijana wangu. Huyu kijana wangu mimi nilomleta kabla sijaanza kuwamwagia sifa zake. Alright, naomba nimuone binti yako.
Nataka muone binti.
Of course.
Kijana ndio huyu.
Kijana ndo huyu.
Msamboi hapo. Au unasemaje?
Basi tulia. Mwanangu.
Sasa usiongee sana. Sawa. Hamna shida.
Huyu ndio Ajax. Unamuona?
Hajati. Tusalimiane.
Bado hairuhusiwi kushikana sasa hivi. Huyu si mshamuona?
Aha. Ndio.
Kijana umemuona binti? Binti ndio huyu hapa.
Sasa mimi kwa haraka haraka binti mwenyewe nikimwangalia masa ara, sijui ndo wanasema masa ara, binti Samara aleko.
Sio hivyo. Haizungumzi kama unavyotaja hivyo. Wanasema asalamu alaikum.
Nimekupata shehe. Wanasema asakaramu aleko.
Mshenga vipi?
Safi. Bwana Yesu asifiwe. Eti mtanisamee.
Twende kwenye mada kwanza.
Kwenye mada. Sawa. Sasa bila kupoteza time, yani twende na wakati, si ndio? Huyu kijana wangu hata kunyonya vidole utaniaibisha ukweni. Sasa huyu kijana wangu mimi niliyemleta mbele zenu mimi kama msenga, si ndio? Huyu kijana wangu bana, nina uhakika binti yenu anamudu 100%. Kwa sababu gani nakueleza hivyo shehe? Huyu kijana ana uwezo wa kutumia mche wa sabuni ndani ya siku 3. Ushanielewa? Anapiga punyeto huyu. Anapiga punyeto shehe. Unasema?
Utaharibu sasa kama hivyo.
Sasa inatakiwa mwanaume mashine.
Hamna sio unaniharibia.
So punyeto. Unasikia shehe? Ndio tulikuwa tunajadili kwamba hata mkituambia mahali yoyote sisi tunao uwezo wa kutoa hiyo pesa. Kwa sababu upande wa punyeto umesema
Mm.
shehe bana, sasa mimi unajua lazima sisi washenga waga tuna sifa ya kumwaga yote. Huyu hapa sabuni akiingia bafuni kuna siku tumekakuta kamezimia.
How are you? Fine.
Unaona? Kwa hiyo anajishenyenta humo bafuni kakajishenyenta vitano. Kakajishenyenta kaanza kutafuta cha sita.
Are you playing? What type of play is this?
Tukasema akatoto tukatafutie mke. Kwa binti yako atakuwa sehemu salama. Unaona? Vitu vingine vyote atakosa, lakini upande wa kushenyentwa atashenyentwa vizuri. Atapelekewa moto mpaka aseme asa kafurura.
God have mercy upon us.
Unaona shehe?
Sasa mimi nimekusikia vizuri, lakini nilitaka kijana mwenyewe azungumze, sababu wewe unaongea sana mpaka unashinda kuelewa muuaji ni wewe ni huyu.
Have you eat? I'm eat.
Hebu waambie namna unavyojishenyenta.
Waambie.
Kwanza baba mkwe. Anayasema hapa ni ukweli asilia, ni ukweli.
Kwamba wanatumiaga sabuni.
Sasa sabuni si ndio kwa vijana, ila nikimpata huyu namuona hivi ndio vitu vyangu kabisa huyu. Ndio vitu vyangu kabisa. Nikimpata huyu angalau sasa.
Usisahau kuambia kwamba yaani wewe ukimpata kwa siku unamchapa hata vinane. Wewe mwambie baba mkwe.
Wewe baba mkwe usijali. Unajua sasa hivi wasichana wa sasa hivi wanatafutaga mwanaume ambao angalau na uwezo, unaelewa?
Anajaza shosho.
Ya,
Yaani kama unalima.
au unaonaje? Au unaonaje msheni?
Utashenyeka wewe.
Hadi mwendo wa hapa.
Wape umu tu. Umu tu. Wewe ni noma. Yaani baba mkwe tutamshenyenda tutamshenyenda. Atamshenyenda. Wewe ni hatari.
Mimi ni hatari, mimi najikubali baba mkwe. Alafu huyu hapa kabisa huyu. Watu wanahangaika kwenda kujificha ficha. Huko sasa hivi naonaga sasa hivi mabinti sasa hivi wanaenda kujificha ficha kule. Huyu hapa hawezi kujificha ficha. Sasa mimi kwangu.
Ni anashenyentwa. Mwanzo mwisho.
Yaani mpaka hapo ni mna akili sawa sawa au azimo kidogo?
Sasa baba mkwe hapo na unaanza kuvuka mipaka.
Ngoja kwanza. Maana mnayoyaongea, yaani mtu na mshenga wake, yaani ni vitu zero kabisa.
Sasa wewe hapo unaanza kuvuka mipaka na mipanya. Unaona? Sisi hapa tunakupa sifa halisi za kijana wetu alivyo, anapiga punyeto mwanzo mwisho mpaka bafuni. Sasa hivi ukiingia linateleza. Sasa sisi tukapiga hesabu masuala ya kumwagia bafuni, tunaona amwagie ndani.
Mnataka mke?
Alafu baba mkwe.
Ngoja.
Naona hapo sufuria na nini?
La ukoko.
Sawa, mtapata, msijali, mtapata.
La ukoko.
Kuhusu kula. Kuhusu kula ambapo ndio mmefika hapa.
Na mke.
Ungeweka sasa sufuria kwanza.
Msija shida si mnataka mke?
Sufuria na mke. Tunataka tuondoke naye na
Si mnataka mke?
Sahi.
Subirini. Shida yenu si mnataka mke?
fanya haraka sasa.
Ndio mnataka mke.
Ngoja, ngoja, baba mkwe.
Wapo kabisa nyinyi. Watu gani hawa? Hao ndio wanasema kuna wanaume hapa. Wanaume wapuzi kabisa. Sijawahi kuona wanaume wa kipumbavu kama wanaongea maneno gani haya? Alafu unasema hawa ni wanaume, kwa unasema unawapenda hawa. Kuna wanaume unaomuona hapa? Hamna wanaume, ni upuzi kabisa. Jinga sana hawa vijana.